Yeah.
Steve Talks.
Elgon finest, Elgon finest, Elgon finest, Elgon finest, Elgon finest, Elgon.
Wakorofi gang gang.
Girl, tonight, come over and I give me a little more time. 'Cause tonight, I wanna hold your body so close and tight. Girl, tonight, tonight. 'Cause tonight, tonight. Girl, tonight, tonight. 'Cause tonight, tonight. Baby, take your body low. Take your body low, solo motion. Show me whatever I don't know. Baby, show me what your mama gave ya. Baby, take your body low. Take your body low, solo motion. Show me whatever I don't know. Baby, show me what your mama gave ya. Last time, last time, you gave me that kind of love. This time, this time, I give you this kind of love. Last time, last kind of love. This time, this kind of love. Last time, last kind of love. This time, this kind of. Girl, tonight, come over and I give me a little more time. 'Cause tonight, I wanna hold your body so close and tight. Girl, tonight, tonight. 'Cause tonight, tonight. Girl, tonight, tonight. 'Cause tonight,
Hey, hey,
Yeah.
tonight.
yeah. She only take Belaire, can I be some beer?
Take a black,
I met her last year. She has a thick rear. I used to love her ears. I met her shed tears sometimes, to be clear. Her back is on fire. I'ma keep staying at her tits until I'm tired. I'ma keep my love hand. I'm never going retire. My ex one is back in love, I'd rather go quiet. I mean, I find myself another lover to remind her.
Find out. Yeah.
Yeah. You're not a porn star, you've never been a cycler, but you ride me like a biker. I'm just going to picture your curves in my brain.
Carved in my brain.
Baby, I will pop on some pills if you leave. And if I want you back in my heart, you'll die bleed. I really wanna have this kind of love with you, please. Come over, baby girl, and give me what I really like. I'd like to see your body naked under blue lights.
Last time, last time, you gave me that kind of love. This time, this time, I give you this kind of love. Last time, last kind of love.
Yeah.
This time, this kind of love.
Wagwan wagwan wadau.
Last time, last kind of love.
Mm.
Sikuwa tunaongea hapa naona wanasikia tuko kama tuko ndani ya hall ama tunajiongelesha huko.
Ama tunajiongelesha pia si wenyewe.
Tafadhali mnapoingia pale ndani ya jengo mtuambie sauti iko namna how is the sound quality?
Yes, unatupata kama unatupata viclear tuambie pale kwenye comment section. Na kama pia utusikii vizuri unatuambia pale kwenye comment section, siwasikii, siwapati, siwapati.
Sio kwamba tuko hapa tunajipigia
Ni kujimwaya mwaya ama.
hatusikii.
Yes, wadau ni kama ndo wanaingia ndani ya jengo.
Unajua bado mapema
Bado ni mapema, bado ni mapema, ndo watu wanafunga funga kazi wafike kwa nyumba at least.
watu
Alafu wakisha settle sasa ndo tutakuwa tunaanza show virasmi virasmi.
sasa, labda kuna mtu bado anatuosha kwa ndani ya matatu.
Kabisa kabisa.
Still watching inside your matatu.
Matatu.
Let us know manzee, unawatch ukiwa maeneo gani? It's been a while since Mbuzi Party.
Yes.
Nafikiri tangu Mbuzi Party ilibidi kwanza tuingie kwanza chini ya maji kidogo.
Ilibidi tupotee bana, ilibidi kwanza tuingie pale tujipumzishe kidogo. We make sure that at least kwanza mili zimepumzika pumzika.
Unajua bana, these people don't know the stress and the mental energy needed in organizing something like a Mbuzi Party manze. Hiyo kitu
Planning an event. They make sure the event is running from top to bottom kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi nilisema kwanza after hii event muniokote huko Timbuktu.
Na naona kuna admin fulani amekuwa akitupeana. Umeona kuna admin alitupeana akiuliza watu wa Nairobi rada, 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 rada.
Kuna mtu hapo anatuuza live live manze.
Na watu vile walikuwa wanasema tumewachelewesha. Tumewachelewesha, inafaa wajue the next event ni lini.
Hapana.
Wakuje pole pole.
Kwanza kuna wengine Mbuzi Party ilikuwa date 20.
20 exactly.
Hata haijafika 27, one week mshaulizia ati
Bado. At next.
Mimi msiniingize mambo ya sherehe saa hii. Tafadhali. Mimi msiniingize mambo ya sherehe.
Umesema for the meantime mambo ya sherehe kwanza itulie kidogo, upumue at least.
Wacha kwanza I need to go back kwa Timbuktu, I sit with my 9 wives. Wanipapase papase kidogo. Misuli ilikuwa imekataa.
Ilikuwa imeisha nguvu yote.
Ai, misuli ya
Lakini bado on that note, kama bado watu wanaingia ingia, tutaongea na wale wenye wako hapa ndani. Content creators tumeuliza tena swali lingine kama kawaida.
Are you ready?
Are you ready? Content creators, yani tumesema tu content creators.
Content creators, digital creators,
Content creators, are you ready? Digital creators, wale watu ambao wanafanya kazi ya, unajua kwanza siku hizi nimeona Mount Elgon kuna watu wengi sana wanajiita bloggers.
bloggers.
Kuna mabloga wengi sana. Kuna matiktoker pia.
Sijui kama kuna mahali ambapo kuna bloggers kushinda Mount Elgon.
Ai, ni wengi sana Mount Elgon.
Hey, kwanza political bloggers.
Political bloggers, political bloggers.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mount Elgon.
Political bloggers. Umesema hakuna mtu anaandika articles zinafurahisha furahisha. Sana sana ni kupigana tu mawe pale.
Ni mawe tu, wajua. Mount Elgon bloggers more of kuja vibaya ni kuona war.
Weka vile unakuja, vile unakuja. Unipate vile mimi niko pia.
Man. Before I proceed, naona pale ndani ya jengo dawa shaanza kuingia ingia.
Watu wameanza kumoya moya ndani ya jengo.
Kina Deli.
Yes.
Deli nilikuwa nimekumithed. Deli, I had mithed you. Get that straight from me.
Very much so.
Yes. Deli, I had mithed you like nini jua ya December.
Unaweza miss jua ya December.
Mbaya.
Kama hii kidogo yenye imetuchapa kuanzia April mpaka saa hii July mna complain.
Ya December inakuanga na heshima.
Ya December
Inakuanga na heshima. By saa 3 hivi jua ni tamu ba.
tamu. By the time inafika saa 9 hautaki kutoka nje tena.
Ai, tamu. Jua ya December bana. Iko na heshima. Unaweza piga ni yako kama ni hike, uende Mountain Elgon.
Kabisa kabisa.
Naona mlikuwa juzi Mosop.
Juzi watu walikuwa pre-visit. Unajua siku hizi kabla anything major happens, ni kama imekuwa kawaida yetu hapa ndani kufanya ma pre-visit.
Yes. Pre.
Unaona kuna watu walikuwa na pre-mbuzi experience, wakakuja wakapatana na sasa the real mbuzi experience ambayo ilikuwa very very amazing. So Mosop kulikuwa na pre-visit, so very soon kutakuwa sasa the real thing sasa, hike ya pale Mosop.
The real thing, the real hike will be coming soon.
Yes.
Nasikia pia kuna kikundi ambacho kimejipanga, kutakuwa na ingine December.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa nimesikia kuna ingine visit, major visit ya I think ilikuwa ni ya Team Firestorm, eh?
Major visit. Yes.
Walikuwa wamepanga moja ya December.
Kabisa kabisa.
So before tufike December, mtu kama mimi sijawahi fika Mosop.
Hujaifika Mosop.
I want to go nione hiyo place nikienda, nikijitayarisha for December.
Uone mawe huko juu.
What do I need?
What do you need?
Should I go with my nine wives? Ama nitapata huko juu? Should I go with gumboots? Naona Aida amevalia booty short anaenda huko juu. Na Brayo booty short anaenda Mosop.
Wako wanajua pale wanaenda kwani ama? Eh?
So before ifike December, I want to go and test the waters. Sitaki ni ikifika December tunaenda kama timu kubwa, napigwa na butwa.
Unaanza kushangaa wewe mwenyewe. Eh? Unasema Ivy na Brayo they went there unprepared.
Ah, vibaya sana.
Ati ndani ya booty short. Wanadhania ni ngonge yenyewe wamezoea.
Sasa akina nani Arap Chesingare na kina Mengich Simon.
Kabisa kabisa.
Wao watatuambia tarehe ya Disemba ni gani.
Kabisa kabisa.
Mimi nianze kuenda saa hii.
Mapema.
Niende saa hii mapema Nianze kuzijua, unaweza panda hivi mlima na una faint.
Mapema. Unafika huko juu una hema. Kifua inaishia hapo. Kifua inaishia hapo. Safari yako mwendo, unajua mwendo unaumalizia hapo.
Tulienda Ngong. Kuna watu ilibidi bwana tuende kwa pesi yao.
Walai.
Because imeshapanda mlima ya kwanza, ya pili, ai.
Ya tatu wanatu
Mtu amekula masmoki maisha yake yote.
Watu wanavuruta mashisha huku nje kwa maklabu. Wanavuruta shisha wakienda kupanda mlima hakuna kifua. Kifua imeisha. Unakatazwa na daktari usikie wewe unavuruta shisha.
Ni mbaya, ni mbaya.
Haya. Ukifika Ngong mlima ya tatu inakulemea. Utakuwa mgeni na nani?
Before I proceed manze, naona kuna wadau pale ndani ya jengo washaingia ndani ya jengo.
Kama Hata kabla umention wadau, kama inafaa upige mlima mzima inajiita aje? Utambue area zote.
Lazima mimi kwanza lazima nitambue location.
Tambua area zote. Tambua area zote.
Before show ianze manze, I have to recognize everyone from the mountain.
Kabisa.
Itakuwa ni a very big mistake kuanza show hapa na sijapiga bonge la shout out manze.
Kabisa kabisa.
Wadau manze, kuanzia Kaptama all the way to Endebess. All the way to Cheptais, I have to mention.
Wataje?
So tuanzie pale maeneo ya Kitale Town. Najua kuna mafans wengi sana pale manze. If you're watching right now, tuambie unaochukia maeneo gani. Kitale people, hi.
Jambo.
Ladies from Kitale, beautiful ladies, good evening, good morning from wherever you are.
Good afternoon.
Unaweza kuwa Kitale lakini ako majuu.
Ako majuu, exactly.
Mtu kama Linda Chebet Gomez, mtu wa Saboti lakini ako huko. The other side.
Ako huko. Ako the other side.
Huko jini asubuhi ama ni saa ngapi? Mademu wote manze wa Saboti na wanaume wote wadau na Daudex. It's a vapor.
It's how. Good morning.
Yes. Yes.
Good evening, good night.
Tuingie pale maeneo ya Endebess.
Kabisa, kabisa.
I know, juzi tukiwa pale Mbuzi Party we met very many people from Endebess walikuwa pale.
Endebess. Wengi sana.
Na before twende sana, niko na one complaint ambayo nitakuja complain kidogo about Mbuzi Party. There are some ladies, si wote, there are certain ladies from Mbuzi Party ambao I have a very major complaint with them.
Mbona?
I have a complaint with ladies from Saboti and I'll be coming to say why.
Haya, ni sawa.
Saboti ladies ambao mlikuwa Mbuzi Party, I have a very big war. Vita na nyinyi.
Nyi mlimane tu pole pole. Mimi sasa sina vita na mtu.
Niko na vita na wao sana.
Mimi kitu naweza sema, kitu naweza sema niliona wasichana warembo sana nikachanganyikiwa.
Mademu wa Saboti.
Can I be some beer? I met her last year.
Nikashindwa kuongeza. Unajua nilikuwa na plan ya kuongeza list ya girlfriends. Sasa walinichanganya, walinichanganya.
I'ma keep staying.
Walinichanganya, tukasema tutapatana the next event.
Haya. Maeneo ya Kaptama pale manze, kina MC Ronex, kina MC Ino. Kwa ni ma MC tu.
Kaptama ni kwa MC.
Kina Chemlany Abiud.
Kaptama ni kwa MC.
A very good evening to you all manze.
Yes.
Kata manze all the way to Kaptalelio, Chemoge, tuingie hivyo Chemses.
Yes.
Chemwesus.
Kabisa kabisa.
Kwa kina huyu jamaa anaimba hapa.
Kimigol.
Kimigol.
Yes.
A very good evening manze to all of you. Nilikuwa nimewahata mbaya. Sisi Mbuzi Party hatujapiga shot sisi Mbuzi Party.
Kabisa, kabisa. Hatujapiga tangu Mbuzi Party, ndio ilikuwa show moja kubwa.
Inafaa mfutwe kazi.
Show moja kubwa.
Mfutwe kazi kabisa.
HR amesema ana review. HR amesema ana review. HR amesema nawaona sana mnanichezea nyinyi.
Watoto wa Kapso high.
Hello.
Hello.
Watu wa city.
Kapsokwony fake city.
Hiyo ndo city ya Mount Elgon.
Fake roundabout, kila kitu ni fake. Vumbi Kapso imejaa.
Haki ya nani?
Kapsokwony mmekewa lami. Hello.
Imagine Doc. Hujafika Kapso, unaenda Kimilili kama upite njia ya Kapso. Sasa umetoka na lami kutoka Cheptais. Alafu unafika Kapsokwony, town kubwa. Sijui ndo administrative center ya Mount Elgon. Unapatana na bonge la Lafrod.
Mimi kitu Kapso ilifanyia my classmate called Chemotos. I will not forgive Kapsokwony.
Kwani ilifanya nini? What happened in Kapso?
Chemotos, okay, since he's a good friend of mine.
Yes.
Na huwa tunalimana hapa na pale. Siwezi ogopa kusema. Chemotos it happened kwamba alikuwa amebarikiwa na ujauzito.
Ujauzito.
Yes.
Yes.
Mungu alimbariki na ujauzito.
Mungu akasema pokea moja.
Her firstborn.
Masaa ni yake.
Sasa Chemotos akasema tu acha aende tu afanye shopping. Alikuwa sana, hakuwa amefika sana ile miezi.
ilikuwa yani Kama ndio ilikuwa inaelekea elekea.
Chemotos anatoka all the way from Kipsigon.
Haki ya nani?
Baadaye alioleka Kipsigon. Mengich. Usimwambie napiga hii story.
Ah, sema, tuseme na kama ako ndani.
Najua Chemotos hayuko hapa, haikuangi Facebook Chemotos.
Unajua Unaweza shangaa sana.
Sasa Simon Mengich na those guys from Kipsigon msiniseme. Sasa Chemotos bwana ameamua aenda anunue sijui nini huko Kimilili. Toka all the way alikuwa amekuja kutembea hapo Kapso kwa kazini yake.
Yes.
Akasema kesho leo ni Thursday, sitaki kurudi Kipsigon Kimilili market day.
Sitaki kurudi Kipsigon bure.
Ai, Kimilili bwana, Kapso to Kimilili Road.
Ah.
Hey. Rafiki yangu Chemotos bwana amebarikiwa. Mbona bwana karibu Chemotos bwana miezi karibia na iko imefika.
Unasema she was almost delivering.
She was almost delivering on the way Kapsokwony hiyo barabara. Ah, sikufurahia.
Wewe. Tumesema Hiyo barabara lakini imekuwa campaign tool kwa miaka mingi sana.
I will not forgive Kapso. Ah, sana.
Unajua mpaka president ashai campaign hiyo barabara.
Ah, mbaya.
Yaani imagine national leaders wana campaign hiyo barabara.
Kuanzia Kibaki bwana.
Wana campaign hiyo barabara tu.
Ndio?
Ako ka stretch kadogo ako.
Hiyo.
Barely 8 kilometers.
So I could be right to say maybe hiyo barabara haitaitengenezwa.
Haitaitengenezwa.
Because ikitengenezwa watapigia nini siasa?
Watapigia nini siasa? Mtu anakuwa anakuambia ndakuletea nini?
Yaani tumefika mahali tumeanza, we are almost saying it's a curse to be born in Kapsokwony.
Unajua kwanza ukiongelea story na to be born in Kapsokwony, leo ni birthday boy. Leo ni birthday ya kijana Kapsokwony kwenyewe.
Birthday boy. Tunakuja hapo.
Kijana ya standard.
Tunakuja hapo. Kapso people hi. Hata kama mna lami mnakula vumbi sana hi.
Hello, hello.
Juzi hamjakuwa na mvua ni vumbi mnakula tu hi.
Unasema mpaka mvua imeanza kuwa selective. Inaamua inaweza nyesha mpaka Kibuk. Kapso kurudi Kimilili na
Grivo, mwalimu Grievin Sera alinitaga akasema, mbona kuna mvua no msiti kwa kina doctor lakini Kapso hakuna.
Kapsokwony kwa studio kwa headquarter ya MW hakuna mvua.
Salamu zangu bana zinaingia pale Kibuk. Wadau wa Kibuk, Kaberua, Kamtiong.
Tukipanda tukienda.
Pata pale watu wa Kapku, ni Kipkama.
Kipkama, yes.
Kwa kina nani Kiprop Chemonges, chairman wa Busa, na Kelvin Kwemoi Sirikoi, chairman wa Busa.
Chairman ya Busa. Kabisa kabisa.
Mambo vipi wadau wote manze? After Mbuzi Party hatujaonana hapa live. So now I'm just bringing my greetings.
Ndio sisi hawa Tumerudi.
Yes. Kimobo pale manze kwa kina Sara. Sara I met her in Kimobo juzi nikiwa home mwezi wa 6, mwezi wa 5 I mean. Kwa mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Tarehe 5 6 tarehe 7. Mwezi wa 6.
Ulipatana na Sara.
Pale Sara na kina Abi, watu wengi pale manze, kina Masi pale Kimobo hapo. Kuna Kimobo Center A, kuna B.
B,
So hii B hapo manze, there were very many people there manze, we met there. We said hi, we hugged, we were so so happy. Kimobo people, I love your girls.
Chambo, chambo.
Very beautiful girls, lakini hawafikiwa Nom City of course. Haya, salamu zangu zifike pale Nom City Capital Headquarters manze. Huko lami napita kila mahali hadi kwa mashamba na choo.
Haki ya nani? Haki ya nani? Haki ya nani?
Watu wa Nomorio Kenya.
Haki ya Mlisema ni Nomorio Kenya.
Wajemune. Yes.
Si Nomorio tu. Nomorio Kenya.
Kenya.
Nasema jina ilitoka BBC.
Wewe, BBC London waliwatangaza Kule Nomorio Kenya.
Kenya.
Polisi wamepigwa wakachukuliwa bunduki.
Haki ya nani?
Na haijapatikana.
Haki ya nani? Na haijapatikana.
Unajua nyinyi mnafikiri ni jokes.
Walai. Ah, si jokes.
You think it's jokes.
Unajua mzee ndiye aliongelea story.
Mzee alisema story juzi, tumesikia tangu tuzaliwe. Kulikuwa na klabu pale Nomorio Kenya.
Yes.
The only club in the mountain ilikuwa inapiga sherehe kama za Mbuzi Parties. Hatari. Na Santuri ilikuwa inacheza. Unasema nini? Nomorio is the only place ambapo in the whole world, mahali ambapo mzungu, msichana mzungu very beautiful. Okay, si vizuri kusema hii lakini alibakwa. The only place where mzungu alibakwa Africa is Nomorio.
Take your body low,
Walai.
I'm not proud but to say it, let's say this, but it happened.
show me whatever I don't know.
Unamwona Nomorio kwani nyegenyo inakaaje?
Baby, show me what your mama gave.
Ni kitu hamwezi omba na adabu, lazima mlazimishe.
Unajua sasa wale watu ambao walifanya right now ni umri ya baba zetu.
Take your body low, solo motion.
So hatuwezi sema sana, but hiyo time walikuwa vijana.
Show me whatever I don't know. Show me what your mama gave, yeah.
Waliona wazungu wamekuja kufanya exploration na kueneza injili.
Wakola hii rangi ni kali, inakaa kuwa safi. Akina Cheptoo na akina Chebetu amenitosha. Sasa hii siachi. Na unajua shida, unashindwa kujieleza. Unaenda kuambia mzungu mwene.
Language barrier. Mzungu haelewi Kisabot, wewe huelewi Kiingereza. So the only, in fact hata hiyo si kubakwa, ilikuwa tu there was language barrier. Wameona bwana hii mali inakaa aje bwana. Hii tukitest hii.
Sampling here and there.
Hii.
Hebu tuache kuongelea story kabla tupigwe hapa kiboko.
Aya, watu wa Sendera manze, massive kina Brian Chemorion, kina Brian Ndara manze.
Center of era.
Aingia pale juu manze kwa Booster Boom Chelsea, kina Faris Kieni, kina Willy Ndema pale, kina Tesi Tesi.
Ya Boom Chelsea. Kabisa kabisa. Yes.
All of them manze pale kwenye Booster.
Kabisa kabisa.
Salamu manze ziwafikie sana. Say hi to all your beautiful girls.
Salamu ya Yesu. Salamu ya Yesu, salamu ya Yesu.
Queer. I used to love her ears.
Hi.
Salamu ya Yesu.
Mko fiti?
Tukianza kuteremka wili tuko Sambojo ama tumefika Sambojo.
Sambocho. Eh.
Tuingie hapo wakina Chesingare sasa tukiendaga.
Sambocho manze hapo hivyo, Chesonge juu, twende chini huko hivyo inaitwa nini? Kiptoitik. Pawawa Chebukwabi, twende ng'ambo kina Chesingare. Kwa kina Waefeso mlango wa 3.
Tatu.
Si kama imefika 4.
Bado bado bado.
Kwa expect ifika 4 after Mbuzi Party.
Haizi fika 4 huyu jamaa, haizi fika 4.
Haya, before you continue pale kwenye comment section, hebu tutambue tambua pale ambao ameweza kuingia.
Yes. Yes, namuona Ephesians chapter 3 yuko ndani ya jengo. Alafu namuona It's Daily Champe yuko ndani ya jengo. Alafu Joshua Knives yuko ndani ya jengo.
Yes.
Alafu Abdulkarim Taraja yuko ndani ya jengo. Alafu namuona King King Mengich yuko ndani ya jengo. Welcome, welcome. Karibu ndani ya jengo. Alafu namuona pia pale namuona Steven Webura ndani ya jengo. Alafu namuona Derek K Chematot, kijana wa power huyu, yuko ndani ya jengo. Alafu namuona Kingpin Mengich, yule alikuwa nishamtaja. Alafu pia namuona Fano Fano yuko ndani ya jengo.
Yes.
Watu wamejaajaa dok, watu wamejaajaa, watu wamejaa ndani ya jengo. Hata tukianza kuwa mention wote itakuwa balaa bin Belua.
Namuona pale Chesi anasema ako ndani ana watch.
Yes, Chepkorir Elen pia bado namuona yuko ndani ya jengo. Yes.
Nasema pale Kamneru.
Tuko Kamneru.
Do you know our families then Kamneru are very very big family by the way.
Yes.
Nikifika tu hapo tu taja tu hapo tu piga nduru tu. Wako wengi sana hapo, utalala nje.
Yes.
Alafu tuingia pale manze Chebuare, twende chini hivyo. Inaitwaje hapa? Cheptonon. Kwa kina Chelimo Liz.
Cheptonon. Yes.
Kuna kanisa kubwa sana pale barabarani.
SDA.
CSDA. End Time Church.
Inakuwa gani? End Time Church.
Kanisa la nyakati za mwisho.
Mwisho. Hey.
Tuingia pale Land B.
Yes.
Kwa kina msanii wetu manze Silas Chai.
Msanii Silas Chai.
Land Bungungo.
Inaitwa Land Bungungu.
Land Bungungo. Bungungo ni fuko kwa lugha ya Kisabot. Fuko. Ya mimi kama mwalimu wa lugha ya Sabot, fuko, mall.
Fuko inakuanga nini? Oh, mall. Oh, fuko ni ile inakuwa na mishale.
Fuko hii inachimba shimo inaenda chini hivi. Ni fuko bwana.
Oh. Ah, ni sawa, nimejua sasa. Sasa ukiita fuko.
Alafu manze tuingie pale juu, makutano hapo, ICM twende juu.
Yes.
Chebiuk, Chelebei, Chewangoi, oh, the whole of Chebiuk yote, Kipsigon, Motherland yote.
Tukienda nyorosha, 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 nyorosha.
Ni kama nimewahi huko. Sijaifika lakini najua.
Nyorosha yote.
Bondeni huko juu yote.
Tembea nayo. Teremka nayo.
Twende chini Masaek.
Yes.
Twende hivyo tupande juu hivyo ni huko Kutere, tuteremka chini. Twende manze Chesikaki. Twende Cheptais, all of that area manze, salamu ziwafikie kina Joshua Knives na kila mtu ndio academician.
Yes.
Mambo vipi wadau na Dex?
Yes. What down Dex? Good morning, good evening, good afternoon. Welcome ndani ya show. Karibu ndani ya jengo. Na kama kawaida tuko hapa ndani ya jengo. MW is always bringing you good news, and this July ama this August we'll be hosting the first ever Content Creator Summit.
First ever man, first ever.
The first ever. The first ever.
Mimi napenda kuita digital creators.
Oh, Digital Creators Summit.
Nyinyi mseme content, mimi nasema digital creators.
Digital Creators. Yes.
Mimi unajua nikisema digital creators iko na utamu fulani. Kuna utamu fulani ukisema digital creators.
So wadau na wadau, stay tuned, stay tuned, baki hapa kwenye pages zetu. More news itakuwa inakuja, more news will be coming up, and the structure of the event pia itakuwa tunaelezea elezea tu hapa ndani ya show in the next few. Acha ni kama tutakuwa tunapitia pale kwenye comment section As in, tukisoma zile comments tuone akina nani wako ndani.
Kabisa, manze.
Namuona pale Ephesians chapter 3 anasema, "Watching live from Rongai. Nani ako Rongai kesho tukunywe chai?"
Waefeso mlango wa 3.
Yes, anaalikana chai.
Chai aina gani kwanza?
Chai inanga aina mingi. Uji ndo mtu akitia uji lazima ushukushuku.
Akifika pale kwa uji aniite.
Bas, umesema akifika kwa uji hiyo ndo speciality yako. Alafu pia namuona pale It's Daily anasema, "Ndo kudonjo, mlipeleka wapi my lovely husband Yobra?" Huyu ameanza kuingia kwa nini yenyewe, kwa territory yenyewe.
We Dennis, ulikuwa na your love na nini Ndiema Enoch sijui nani tena.
Anawabadilisha kama nguo.
Unawabadilisha kama manini page ya kitabu.
Anawabadilisha badilisha tu.
Daily.
Alafu namuona pale Joshua Knives anasema, "Live from Cheptais."
But the Joshua Knives is our biggest fan from Cheptais, by the way, from kitambo, since 19 Kenya.
Tangu tene. Alafu namuona Abdul Karim Taraja anasema, "Watching you guys right from Jiamini Center, Cheptais.
Ah, beautiful.
Hashtag Jiamini."
Beautiful.
Beautiful, beautiful people there.
Tualike pale siku moja. Tuone kuna kaa vipi pale Jiamini.
Tunaweza ingia pale tupige kashuka moja ka Ground Zero. Alafu naona pale Kingpin Mengich anasema, "Live from Kach Mega. Haro."
Na huyu jamani kwa na vita na yeye alisema anatupangia mambo bana huko Kakamega.
Kakamega amenyamaza mpaka saa hii.
Simon Mengich.
Kwani unataka kuku peke yake?
We. So. Yaani mia. Tulisema tupangie bana meet up ya Kakamega tukule kuku.
Mpaka saa hii tunaongoja Kingpin. Mpaka saa hii.
So.
Hiyo jina Kingpin tutanyang'anya wewe. Tunaanza kukuita fake Kingpin. Na unajua the moment mtu ameanza kuitwa fake,
Fake Kingpin. Inamshika, uliza fake news.
Mpaka anaanza kuwa fake in real life. Haya, alafu naona pale It's Daily anasema, "Nampangie hata ingine December, mwache kuniacha nyuma." Nashukuru anaongelea mambo ya hike.
Mambo ya hike, I think hike kuna December simepangwa na Team First moja. Of which we shall be part of. Mimi bado nitakuwa hapo. Niliambia kwamba hiyo ndio team iko na very beautiful ladies I have never known. Maybe I'll need to confirm. Huh?
Fanye testing, fanye sampling 1 2 1 2.
Kwa hizo matimu za jishindie hizo.
Haya, confirmation is very important. Namuona pale Kingpin Mengich anasema, "Team Firestorm tunapanga December kubwa. Bas, December mkuje niwapeleke, but hiyo yenyu main mniite."
Haya basi. Mimi sijui kama inafanyika ama ni mbwembwe tu. Unajua hata mimi siamini mambo ya ground sana.
Walai.
Siamini sana.
Wewe si utulie, utapangwa, utashangaa.
Mimi tu mnipange. Mimi tu, as long as tu mnapatana.
Utashangaa. Bora ni meet up.
Bora ni meet up tu, mnaenda Terem, mnaenda Chepyuk, mnaenda wapi huko Mosop, anywhere.
Na waseme mapema.
Mniite tu hata a day before. Me I will come.
Bora wamekuita.
I will come.
Unasema huwezi kataa kuitikia wito.
Mbona nikatae?
Bas, alafu namuona pale Derek K Chematatu anasema, "Yo, wakuu ndo kufika ndo kudonjo ndo kulando. Welcome, welcome."
Namuona hapa Steven Webura anasema, "Watching live from Tomoi, Chepkitale." Umeona? Chepkitale ni kule Mosop sasa.
Chepkitale huko juu sasa.
Our hosts kule manze.
Alafu pia namuona pale Kingpin anasema, "Msisahau Kipsigon CBD, niko ndani ya jengo na bracelet yangu, ama sijui ndo bangle mlisema tutapigana ndo nipate ama." Hey!
Hii bangle haijafika Kipsigon.
Hey! Hey!
Wewe Mengich. Hey. Itabidi sasa tuweke ile lawama kwa mtu mmoja.
Nani huyo?
Tuwekele Yobra.
Ni Brian Makamu Mabelo.
Ametembea tembea huko Kipsigon na apeleki bracelet.
Bas, Brayo, wewe Mengich ongea na Brayo, atakuletea bracelet yako. Brayo, tafuta Mengich, make sure this guy finds his bracelet bana.
Bana jo.
Hii makesi ndogo ndogo sasa hatutaki. Alafu naona pale Elgonia KE anasema, "Vipi wadau, tuko fresh, Tuko barida, hatuna kelele."
It's fresh, man. It's fresh. Atuambia kwa wapi?
Yes, alafu bado namuona pale Kingpin Mengich anacheka na anasema itabidi mmenionga na bure, ripoti inafikia Chemoto sai.
Si utapata bracelet. Okay, sawa basi, utapata bracelet.
Ona Mengich, tulia, bracelet yako utapata.
Utapata bracelet.
We'll be making sure you're getting your bracelet. Si ndio? Alafu pia namuona pale Fano Fano anasema, "Be nice to us watu wa Kapso, we have really suffered oh."
Trying to be some beer. I met her last year.
Eh?
Anasema be nice to them, be gentle bana. Mmewatesa sana, mmewaingilia ya kutosha. Wameteseka kwa vumbi, wameteseka kwa mawe, wameteseka.
Unajua Kapso, by the way, kuna shida mingi sana. Nishakwambia kuna time nilikuwa napiga show. I was inboxed by some guys, three guys from Kapso.
Walai.
Wakasema lazima upeleke information kwa wadau wasikie.
Ifike.
Ndio ifike.
Ifike.
Hadi mimi nikaogopa bwana, because the information there was very sensitive. Ati kuna jiwa mama Kapso anapea vijana wadogo nini ukimwi. Hapana. Where is the proof? Where is the proof? Hapana bwana. I wanted evidence. Ati ji live wire Kapsokonyi.
Kuna ma live wire mingi pale.
Sasa kwanza wamama ni kina nani bwana? We need to, you just can propagate some allegations.
Huwezi enda tu ukaanza kujiundia rumors alafu kuja.
Rumors unatuambia.
Lakini unajua wanasemanga alisemwa ulipo na kama ni watu watatu walikuwa approach.
Three men. Na si watu hivi hivi, watu wa heshima kwa jamii. Wanasema hapana, I am from Kapso, I am from Kapso, Kapso. Na kuna mambo inaendelea Kapso ambayo mimi sijafurahia sana kamwe mno.
Halo.
Kuna wamama wakubwa wameshika vijana kama Shama Aji.
Wamama wakubwa.
Wanawalazimisha ni waende Wembley bila kuvalia boots na jezi.
Wanasema kuja raw. Usikuje uvaa buti.
Monday Night Raw.
Usikuje uvaa buti, usikuje uvaa socks. Usikuje na shin pads, unaona kama vile Grealish anacheza bila shin pads. Kuja ucheze kama Grealish bila shin pad.
Hapana.
Hautavunjika. Hautavunjika.
Haya mambo baadhi msinipige mawe Kapso people. Haya mambo, mimi nilikuwa napiga show tu.
Acha kujitetea.
Nikapigwa pale inbox moja, naangalia hivi nasema sasa hii nitasema aje hii?
Wewe si unge verify kwanza.
How do you verify?
Si unge verify.
How do you test mtu wako ni huyu mtu anapiga ni bila socks?
Si ungeenda kwanza uonje, uone nimeungua.
Na kama mimi sina njaa, kama sina njaa.
Ukuje utuambie hapana. Unatuma mtu, you send a mall. Unaona kama akina HSC bingwa. Unatuma watu kama hao. Wanakuja wana confirm. Alafu namuona pale Chepkorir LN anasema msipotaja Chebiuk bondeni. Ehe.
Chepkorir, mambo vipi? It's been a while I've missed you.
Ehe. Alafu namuona pale Celine Geyo anasema hello my love.
Potea sana huko. Hey my loves. Hey.
Achague mmoja.
Sasa. Hi Celine. By the way, I met Celine on 20th of June.
Hi my love. Hello my love.
Juzi pale nini?
Ehe.
Very amazing lady.
Ehe.
Yeah, very amazing. She's always happy.
Kabisa kabisa.
And I met her on 13th of December last year again. Kwa meet.
Yes.
Yani sisi huwa na meet kwa masherehe tu.
Masherehe tu. Kwa ma meet up tu unasema meet up sherehe.
Sherehe tu. Sherehe, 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 sherehe.
Sherehe sheria, sherehe sheria. Alafu namuona pale HSC Bingo anasema Loyal Cartoons, kele si ukimwi.
Ah, wewe.
Kele so ukimwi ama?
Kale so ukimwi.
Kele so ukimwi.
Ati yani ukimwi so?
Alafu namuona pale Kingpin Mengicha anasema alafu na miss Jishindie sana.
Jishindie. Ay, ay, ay. Tulieni sasa. Jishindie challenge is coming bana. Baadhi kitu bana, hamjafanya watu poa. Hamjafanya watu poa.
Unajua Doc, Jishindie kuna venye tulikuwa tunairan mara ya kwanza.
Yes.
Tukaintroduce hii structure mpya, ikaanza kupata traction, lakini sasa kidogo kidogo tukaanza kusikia stories za corruption kwa machairman,
Aje au.
sijui kuna chairman wamekula pesa au sijui kuna group, kuna group zina split.
Wapi? Mimi sijasikia hizo. Wewe ulisikia wapi na mimi nilikuwa wapi ukisikia hizo allegations?
Unajua? Tulia we tulia. Kuna magroup zina split sijui nini nini. Tukasema kwanza acha tupatie watu say breather space.
Ehe.
Alafu pia kuna wasee walikuwa wamesema competition yao, so wao ndo wanaweza amua kama itarun ama itarun.
Ehe. Ehe.
Tukasema acha kwanza tuwapatie break kwanza wafanye visanga.
Watulie kwanza, watu watulie kwanza.
Wacha watulie kwanza wapumue, alafu wakishapumua wakisha calm down, wakishamaliza visanga mtaani, tuwarudishie competition ikiwa moja moja cheche sana.
Yes.
Kumbuka tulifanya ingine pale na watu walipata jezi, na kwanza ni jezi
Ilikuwa original jersey manze.
Original jezi, wanaweza uliza original jerseys. So tukasema je, tumejaribu na jazi tukaona ishashika traction. So Jishindie, wacha kwanza tupige mbuzi party, alafu tutakuwa tuna unveil the new format.
Yes. Okay.
Tutakuwa tuna unveil the new format ambayo kwanza itakuwa very free, open and fair.
No rules.
No, rules nayo lazima. Tukisema no rules watu wanakwaruzananga vibaya sana.
No rules. Okay, so unajua ilikuwa imefika point fulani. The compare was not comparing because only one team was winning and winning and winning.
One team was winning. Okay, one team, there's only one team that was winning and was going by the rules.
Yes.
Hao wengine walikuwa wanataka kutumia shortcut. Unaona njia ya mkato, sijui tufanye aje, sijui tufanye aje. Na unajua hivyo
Unajua nilifika mahali.
We cannot run a society without order. Unaona wameanza complain.
Unajua kuna timu moja mimi nilikuwa naona, by the way. Ni hii ya kina Chairman Chesingari. The team was so organized.
It was very consistent.
Okay, let me just say it was so consistent, so structured, so organized. I think the other team should learn something when you come back. I don't know if the teams will be there.
Alafu unajua Doc, pia kuna story ingine ya hii kitu inajiita bots.
But yes. Bots.
Unapata mtu kuanzia saa 2 asubuhi amekuwa akishindwa. Amekuwa akishindwa na kura kama 50 ama 30 ama 100.
Mia.
Amekuwa akishindwa. Alafu inafika 8:40, jamaa anaanza kukuja. Anakuja. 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 By the time inafika 8:59 tukifunga challenge, amepita huyo mwingine. You remember what happened in Kenya in 2007?
Yes.
Stima ilipotea.
Boop.
Alafu vile inarudi hapo juu kwa table mambo imebadilika.
Blackout.
Si vile mliacha blackout ikiwa. Si vile mliacha blackout ikiwa.
Ulikuwa hapo hivyo, Kibaki alikuwa namba 2 hiyo time.
Na Amolo.
Alafu baba alikuwa huko.
Saizi wote ni marehemu.
Sasa wote wako.
Saizi wote ni marehemu.
So manze, unasema kwamba tujipange tu, na Jishindie narudi.
Itakuwa inarudi.
I can't wait manze. Mimi nilikuwa nafurahi sana Jishindie every Sunday.
Yes.
Manze niko yani najua manze mambo yanachemka tu manze.
Uko engaged bana. Uko engaged, yani unacheki pale competition iko stiff, iko sijui nini.
Bana.
Lakini sasa Doc, unajua kwa hii Content Creator Summit itakuwa na its version of Jishindie.
Yes. Bas.
Itakuwa na its version of Jishindie.
By the way, if you are here na wewe ni digital creator, hebu tuambie manze, hii summit ambayo inakuja, the first ever Content Creator Summit in Mount Elgon.
Umesema digital creators.
Digital Creators Summit manze.
Yes.
What are you expecting?
Kabisa kabisa.
When you talk of digital creators, tuko na bloggers, tuko na, where's the list?
Bloggers. Tuko na bloggers.
Where's that list?
Tuko na bloggers, tuko na TikTokers, tuko na bloggers, tuko na TikTokers, tuko na photographers, tuko na videographers, tuko na MCs, tuko na watu wa Facebook, tuko na actors, tuko na ma-actresses, tuko na, as in the list is so wide, the variety is so, it's so wide, wide, wide in that okay, ndo hii the full list now.
Tuko na MCs. Actors. Hebu tusomee list manze of the content creators ambao tuna expect in that summit manze.
So kwa wale ambao mko live hapa ndio digital creators ama nyinyi watu ni content creators.
Yes.
Tumesema watakuwa na a version of Jishindie ya content creators. And kwa watu ambao watakuwa na compete, these are the segments ama hizi ndo orodha ya vitu ambazo mtakuwa mna competia. Kutakuwa na TikTokers, alafu radio stations, alafu impactful media personality, alafu community bloggers, alafu the best TV and stroke radio hosts, alafu kuna comedians, alafu kuna political bloggers, alafu kuna podcasts, alafu kuna educational content, watu wanaunda educational content. So unajua educational content kama zile za anajiitaje, OCS ama sijui kama yake ni educational ama ni educational in terms of Kisabaot peke yake.
OCS.
Alafu kuna best journalists, alafu kuna Sabaot content, sasa kuna best Sabaot content, alafu kuna pia MCs, kuna influencers.
Yes.
Unajua kuna tofauti ya TikToker na influencer.
Influencer, yes.
Yes, kuna very very big difference.
Yes.
Inafaa ujue kuna mtu anaweza kuwa anaunda content yake ya TikTok lakini yeye si influencer.
Si influencer.
Yes, wakimpatia brand nini hata make impact yoyote.
Ukiambia uza hii asali ama ila kwek, haiendi.
Hawezi uza. Hawezi uza. Lakini ukipatia influencer umwambie niuzie kitu fulani, kesho utaona kuna watu wawili ama watatu wamekuja kwa duka yako, they want that product.
Yes.
So alafu bado tuko na the best event organizers, alafu media station, alafu content creator, alafu rising content creator.
Rising content creator. Yule ambaye anachipuka, anachipuka.
Anachipuka, mnakaa hivi mnaona huyu vile amekuja, ameanza kuja vizuri sasa.
Nani huyo? Yes.
Anaenda kutoa watu wengi sana kwa soko.
Ehe.
Alafu tuko na the best live streamer.
Live streamer. Bas.
Yes, wadau na wadau Dex, ni kama tutakuwa tunapostia hii list baadaye pale kwenye channel yetu, na ndo niseme kutakuwa na a mini version of Jishindie.
Yes.
Yes, kwa hii list yote ambayo tumekuwa tukiitaja, all these people will be going in a competition.
Yes.
So what you need to do is register kwa ile segment unataka, alafu kisha register, you let the people of Mount Elgon vote for you.
Vote for you.
Yes, the people of Mount Elgon actually. Yani the citizens. Na usiseme oh sijui mfungue server sijui kuliendaje.
Yes. Hapana.
Hapana, hapana, hapana. And the campaign, wewe mwenyewe utakuwa unajipigia campaign, utakuwa unajiuzia sera, alafu utakuwa pia una make sure you're trying to outdo your Your person, yani your other peers wenye mko nao in the same group.
Yes.
So wadau na wadadeks, mkae ready, mkae tayari.
Kabisa.
After show tutakuwa tuna post pale all this information kwa page yetu. Mkae ngangari, mtakuwa mmepata information ambayo inajieleza vizuri.
Yep.
Na hii summit, it's not all about that competition, it's all about learning, it's all about improving the quality of content ambayo tumekuwa tukitoa Mlimani in terms of writing, in terms of production, in terms of monetizing contents, in terms of even creating brand or creating a brand na pia making deals with other brands.
Yes.
That's what yani Content Creator Summit, the whole idea is it's all about improving the content and the content creators na ama digital creators wenye wako around Mount Elgon, ndio to make sure at least hii brand ya Okisabaot inakuwa sold beyond Bungoma County.
Yes. The mountain, yeah, beyond the mountain.
Yes, inakuwa sold beyond the mountain and beyond even Africa or even across the globe.
Yes. Yes.
So yeah. Stay tuned.
Mi nataka manze in the next few years ama in the next few months, naona manze kuna a very big comedian from Mount Elgon.
Yes, exactly. Unajua wako lakini hatuwajui.
Hatujui.
Hatuwajui.
Maybe kuna mtu pale chini manze, mtu ni hatari manze, kuunda content hatari sana, tuseme ni actor mnoma sana manze.
Noma sana.
Mtu tuseme ni blogger hatari sana, but we have not seen them coming out clean.
Hatari sana. Doing that thing, doing that art.
Nasema mimi nikianza content maybe like almost 9-10 years ago, if I had found kitu kama hiki ya kuni empower, maybe niseme how to write, how to shoot, how to edit, mambo kama hayo, how to connect with other brands, mambo kama nasema ningekuwa mbali labda.
Ah, ungekuwa mbali sana. Ungekuwa mbali sana.
Man. So manze, coming up at this coming month, manze, of August, the first ever Digital Creators Summit in Mount Elgon coming up.
Summit.
And if you're here, wewe ni blogger, wewe ni content creator, wewe ni TikToker, YouTuber, wewe ni comedian, this is for you manze. This is for you.
This is for you banana. Make sure una just purpose to attend. Purpose to attend. Juu pia we love a very very strong team and a very very strong lineup of guests ambao watakuwa wanakuja kutupatia insights.
Yes.
Nakumbuka nikisema strong lineup of guests, nasema these are proven creators in the whole of this Kenyan region.
Yes.
These are proven creators. Watu ambao huwa mnaona na mna interact na kazi zao daily. Watu ambao they are earning a living using their phones and also all these digital platforms.
Yes, kwa mtandao. Kabisa.
So si ati ni kitu tunafanya ya kubahatisha, ni kitu ambao yani anyway, hakuna haja tuwapatie mambo mingi sana saa hii. Yes.
Naona pale kwenye comment section.
Watu wanasema namna gani?
Aha, Chepniva anasemaje? Nipe ripoti. Mambo gani haya? Ilikuwa ni mambo ya Chemotos.
Wanakustaki. Mambo ya Chemotos.
Hapana,
Wanakustaki, wanakustaki, wanakustaki.
Mengich tulia, hapana.
Mengi sema yote, mwaga, mwaga mtama kwenye kuku wengi, mwaga. Unasengenya mtu alafu unasema na usiseme nilikuwa nimekuambia, usiseme nilikwambia.
Never relax.
Hey, wewe.
Never relax.
Wewe. Unajua walisema kama uko na beshte kwa radio station ama ni beshte yako anafanya kwa media, usikuwa unamwambia siri zako.
Usimwambie siri.
Do the next thing show, it will be about you.
Oh. Wewe ndio content. Wewe ndio content.
The next show, the next one from that guy akiwa kwa show itakuwa about wewe. Utasikia na mwanzo nina jamaa fulani beshte yangu.
Kuna rafiki yangu fulani Silvia Chemtai anasema watching from Nax Vegas.
Yes.
Asante sana manze.
Yes, welcome, welcome.
Anasema mnapanga ni moja Nax Vegas. Hawa wapange wa Twitter.
Wapange watuite ama tukiwapangia.
Chepkorir LN anasema nimerudi Dr. Will, karibu sana. Chepkorir LN, welcome back to the house. Mengich anasema corruption gani bwana?
Na unaona anacheka hapo mbele.
Group moja bado iko strong.
By the way, kuna team strong, kuna team strong, lakini team strong pia iko strong.
Unajua kuna team strong.
Firestorm ni kama ilikuja ikachoma hiyo moto ya team strong. Ilikuja ikamaliza moto ya team strong.
Na unajua kuna team fearless, hawaogopi chochote wala lolote.
Yeah, kuna team fearless. Team Fearless ni kama walikuwa fearless ikianza anza after team strong na team fire, after moto ya Firestorm imeshika vizuri, hey, uoga ikaingia ndani.
Haya.
Ehe.
Anasema team Firestorm Rangers iliwin mpaka wengine wakaanza matusi. By the way, inafahamu tuite kama team juu mlisema winners utapata kitu bana.
Haya.
Mtulie bana. Yaani unajua this year tumeanza masherehe officially mwezi wa 6.
Season hata iko imeisha. Yes.
Ilianza mwezi wa 5 ile Primbuzi.
Primbuzi experience.
So moving forward ni masherehe.
Sasa hii ni masherehe tu, ni event after event after event.
Ni masherehe. Ni masherehe.
Watu wa Nairobi niliona pale kwa comment section munalia, munalia sana. Tumewambia msijali, tulia.
Mtulie kwanza bwana.
Tulia, mtupatie mpaka Saturday tuko na information.
Mtulie kwanza.
Mtulie kidogo tu, kidogo tu.
Na kuna hiyo nilikuwa nasema hiyo jishindie party ya Champions. That's something ambayo it's coming up manze.
Yes.
Mtulie.
Chill.
Uzuri unajua sisi hatuwezi kuambia utulie na tukose kudeliver, tukuambia chill, relax.
Exactly.
Tuliambia wasee mbuzi. Unajua walianza mbuzi party kelele February.
Kelele, ai, kuanzia February.
February washaanza kutuzoza, tukuambia chill, relax.
Relax.
Si waliona vile ili go down.
Nulin Chepteka anasemaje pale? Hello in the building, this is me Dundaing from the only place SSD. Salamu zangu ziwafikie all the platforms, alafu sa kuna Dr. Will na Shama Aji ni wa miss, ni wa miss Aki.
Hello, hello. Pia sisi tumekumiss.
I miss you to SSD girl.
Tumekumiss sana.
Where are the dollars?
Eh?
Wapi ma dollars?
Dollars. Dollars. Alafu namuona pale Robert Bunuka anasema watching live from Kaptama Chesito. Alafu Abel Kimtai anatuambia pale habari zenyu. Alafu na
Abel Kimtai huyu jamani wa Chebiuk bana. Jamaa shaenda jishindie challenge. Alipiga miguu ya punda miguu juu.
Haki ya nani?
Alianguka.
Alianguka
Kura 5. Abel Kimtai kura 5.
Hiyo ni yake ya mama.
Mama zake wote.
Yeah. You know the
Alafu namuona pale pia, namuona pale nani? Namuona Spesi Chep Chep anasema oza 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 wakuu, mgeni in the house. Nakaa wapi wakuu? Watu wakaribisha wageni wako wapi sasa?
Sharon sijui kina ai kina Tesi.
Akina Masia, akina Tesi wako wapi? Spesi Chep pali huko, mimi nakwambia keti pali huko ama sit where you'll feel comfortable.
Shindo na kazi.
Pali utaona uko na comfort enough. Keti pale. Alafu namuona Quirion Det Ketit anasema platformers in the area.
Eish.
Hi. Platformers hi.
Quiriondet high.
Salamu kutoka kwa Quiriondet. Salamu za Quiriondet. Acha wewe salamu ya Quiriondet iko salama.
Ina kwa hizo awards inafaa mweke award.
Yes.
Kuna award mmesahau kuweka kwa hizo awards. Nyinyi ambao mnashughulikia awards, hiyo timu inashughulikia awards.
Gani hiyo? Gani hiyo? Gani hiyo?
Kuna awards mmesahau kuweka ya chief injectors.
Chief injectors.
Violencers.
Eh?
Violencers mmesahau.
I don't want peace.
Huyu jamaa wangu anafaa apewe hapo agombee hiyo kitu.
Huyu jamaa anasemanga I don't want peace. I want trouble always.
Yeah, I don't want peace.
I want trouble always.
We don't need attack peace. Inafaa mweke ya award.
Na jamaa huwa ana inject after every 2 minutes injection. Yule mse unacheki yule daktari mwenye hata hajui ugonjwa wako, hata ni homa tu, anakuja kuja tudunge.
Weka. Dunga yeye bwana. So mkae chini. Kuna injectors huko. Brian anaitanga yeye ni chief injector, Brian Chemorion huwa anajiita chief injector.
Nani huyo? Chemorion chief injector. Hajafikia Kwirio.
Quiriondet hapa ni chief injector.
Quiriondet.
Kuna jamaa fulani huwa anaongelea Mbuzi Party kila wakati.
Na huyo jamaa sasa content ilisha.
Jamaa fulani anaitwa nani? Huyo jamaa pia akuja hiyo award.
Huyo jamaa kuja watu watafukuza, watapiga bure.
Wagombee everyone.
Huyo jamaa
Just sasa mtu kama Quiriondet hao watu ambao they push the content, eh? Hawezi kaa tu hapo things zinaenda hivi.
Na nyamaze.
Lazima usukume. They are very key. Very key.
Sasa unajua Willy, huyo jamaa ambao tunamuita chief injector, after Mbuzi Party bana, content yake yote iliisha. And very soon kama tutakuwa tunampatia kitu kingine mpya ya kuongelea. Tutakuwa tunampatia kitu kingine mpya ya kuongelea. Asije akabaki tu hapo ati amekaa hivi ana content. No, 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 no. Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Inafaa to make sure injector mdogo ako na content ya kuinject.
Kabisa kabisa.
Yes.
So you guys hamfai kulala. Quiriondet, big ups na kucheki pale ndani ya jengo, tuambie manzo unaochukiwa maeneo gani?
Yes. Alafu namuona Chelimo Taboy anasema watching live from Kimilailai.
Yes. Yes.
Alafu Masi Masai anasema hello guys, niko ndani nikiwa Soweto Express.
Huyu Masi Masai bana. Tumemjua tangu 19 Oshekenye, but hey, anasemanga tu sikosi sherehe, sikosi event, sikosi hike, sikosi.
Anakuwa slippery. Anakuwa very, very, very slippery. Very slippery. Akosi tu, akosi na anakosa.
Masi Masai. Masi Masai wewe. Big ups, big ups, big ups.
Unasema akosi na anakosa. Hiyo ni makosa.
Anakosa zote.
Alafu Kuriondet Ketit anasema mmeamua kuniroga.
Masi Masai.
Hatukurogi baba. We are giving you your flowers. Kama chief injector, pokea maua zako. Ehe. Alafu namuona pale Nolin Cheptik amejipatia ile special whatever ya ameamua leo akuwe sasa our hospitality.
Yes. Yeah.
Na ni kama tunavuta watu wengine wote kazi. Kazi imebaki ya Nolin Cheptik.
Noli Cheptek akaribisha watu officially kuanzia leo.
Akaribisha watu.
Huyu ndio Chief Usher.
Kuanzia leo. Nolin, wewe kama chief usher wetu, thank you very much.
Chief Usher.
Namuona pale anamwambia Spesi Chep Chep, welcome kamam, kiti ya hapo line ya mbele.
Yes.
Kiti ni hapo, ya hapo line ya mbele, hapo mbele ya kamera ni yako.
Very nice. Very nice.
So kwa event zetu zote space, unakuwa unatafuta Nolin, unamuuliza kiti ya mbele ni wapi.
Mbele pale hapo front right.
Nataka nione stage. Nataka nione Silas Chai akizungusha hivi mkia, namuona.
Yes.
Bro Masai akifanya mambo yake, namuona.
Nani huyo anaitwa nani huyu jamaa huyo wa blanket? Anaitwa nani?
Nimesahau jina yake.
Kekure ngo.
Huyu mzae nimesahau jina yake. It's not Narianga.
Jamaa ana rap ni.
It's not Narianga.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Na unajua hii jina iko hapo.
Mongir.
Bas, msanii Mongir, msanii Mongir.
Mongir. Msanii Mongir.
Msanii Mongir.
Akiwa hapo na ini yake akiperform na blanket.
Blanketi. Mzee anafanyanga mambo yake polepole na utaratibu mwingi.
Space yako hapo. Telling you.
Nika blanketi mdogo alafu aanze kudance pale akiimba.
Yes.
Bas, bas, bas.
So manze, coming up this August, manze, the first ever Mount Elgon Digital Creators Summit.
Yes, this August. Kabisa kabisa.
Digital Creators Summit.
Yes.
Unajua do you know hiyo event itakuwa nyingine yani moto sana because there's never been event ka hiyo.
It is kwanza itakuwa moto sana na itakuwa one of a kind.
One of a kind. I've been dreaming of such a time whereby we will all meet as content creators. Kila mtu manze, everyone, TikTokers manze, ma MC, wote wote, when creative, wote manze.
Yes.
There's something we can learn from each other na watu wakubwa ambao manze walitangulia mbele yetu. People are making it big in the digital space. Manze, mtu sema amejibrand, ameanza ku-earn, kumonetize nini.
Yes.
There's so much to learn from each other manze on that day, and you don't want to miss on that day manze.
True.
Yes, first ever manze.
So ukikosa ni makosa, na kama umekosa juu umefanya kosa, na ukikosea utaadhibiwa. Utaadhibiwa juu ya kosa lako. So tumesema hii content creators event, it's all about bringing all these content creators together.
Kabisa manze.
Let us learn from each other. Alafu icing on top of the cake ni hizo awards.
Yes.
Na hizo awards zenye tumezileta, vile tumeleta hizo awards, si za kupiganisha watu ama kuletea watu vita. No, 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 no.
Ya ku-appreciate.
Na si ati sasa uje umpatie award sasa ujue wewe ni mnoma, hautaambiwa.
Wewe ni hapana.
Hapana, hata Ronaldo alikuwa GOAT, hata Messi alikuwa GOAT. Saizi Mbappe ndo tunaweza sema ni GOAT.
Goat.
Unacheki? Kila mtu anakuanga na tuseme yake kucheza kwa uwanja.
Hata Neymar alikuwa goat.
Bas, exactly.
Na jana alikuwa analia.
So this hizi awards, yani this awards, yani ni kuku appreciate for the good work that you're going and encouraging even others to emulate the kind of work that you're doing.
Yes. Yes.
Na kumbuka kama unajua content yako pia I meet certain social community standards, chances are high.
Yes.
Chances are high hautakuwa pale. So make sure saizi unaanza kupolish content yako vizuri.
Yes.
Kabisa kabisa.
Ingia pale kwa page yako, piga msasa, polish, polish, polish manze.
Piga msasa.
Because kutakuwa pia na hiyo round ya voting nomination ya public. Pia kutakuwa pia na other people pia ambao wanapiga msasa ni ya content. Huyu jamaa huwa anafanya content gani?
Huyu jamaa content yake, is it right?
Does he or she qualify?
Yes.
Is it quality?
Ehe.
Mambo kama hayo.
Yes.
Yes. Haya.
Quiriondet Ketita anasema nimetii daktari. This coming event mmevunja rekodi. Kazi kuntu wadau.
Very nice. Thank you so much manze. Hoping to meet you there pale kwenye event and many others.
Akuja inject akiwa hapo sasa this time round.
Hapo ground.
Akuja injectie ground. Alafu Nolin Cheptek anasema alafu sasa mtaniweka kona gani kwa hii event inakuja?
Yes.
Juu kila kitu mmetaja sioni mahali nafaa. Hey, na fall. I'm ushering inafaa tu, ama ushering nafaa tu nitulie.
Ushering sasa itakuwa important sana.
Ehe.
Just on top of the creators, we also need an audience.
Yes. We need an audience. We need exactly.
Platformers will be there, Elgoners will be there, everyone should be there.
Yes.
Just all these little creators wako na mafans wao.
Wow.
Yes. So they'll also be becoming with their fans.
Alafu pia bado kuna mafano wa MW pale ground.
Yes. Kutakuwa yani not just the only the creators.
Yani in short, tunasema usijifungie nyuma juu wewe si content creator. Kumbuka kama unaweza kuwa si content creator lakini hiyo siku utakuja hapo, zile insights zitakuwa zina being shared there, inaweza fungua your next big idea.
Utapata hapo. Yes.
Ama ile story unaweza piga na mtu utapatana naye hapo ndo inaweza fungua your next big idea. So usiogope kusema ati oh, mimi si blogger, mimi si TikToker, mimi sijui si photographer ama videographer ama no, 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 no.
Wewe kuja.
You just come.
Kuja.
Make sure una attend bana. Jitokezee na utokezee na mtokezee kwa wingi. Kumbuka pia baadaye tutakuwa umesema tunahitaji audience.
Audience will be there.
Tunahitaji audience. Ni
Sasa wewe, mimi sasa mimi niseme niko na mimi seme mimi ni fan mkubwa wa Quiriondet. Alafu unataka tu aende peke yake na mimi kama fan wake nisiende kwa nini? Wow, why?
I
Why and why?
fi.
Ati wewe ni mfano wa TikToker. Ako hapo anapata nini? Anapata award.
Yes.
Na hauko hapo kumcheer.
Na atamcheer.
Mbona? Mbona uko hapo kumcheer? Mbona uko hapo kumcheer? Mbona uko hapo kumcheer?
Haya, tutakuwa tunaingia pale short musical break.
Yes.
Before that, kuna comment moja pale chini.
Kabisa kabisa.
Nimeweza kuingilia, anaitwa nani? Sirmoi Kelvin.
Anasema namna gani?
Jamaa amepotea sana bwana. Getting you live from jiji kuu Nairobi. Upande gani tuambie mzee?
Yes.
Potea sana bwana. Huyu jamaa nilimuona mwisho tarehe ngapi?
Unasema huwezi kumbuka mara mwisho ulimuona.
Tarehe huko ni tarehe 3 mwezi wa 5 Mbuzi Party.
Tarehe 3 mwezi wa 5.
Ile bana. Si poa.
Wacha kwanza tuingie music break.
Musical break.
G-Boy, Melody Master.
Tulisema hii ngoma haifai kucheza huko. Na mlicheza hii ngoma.
Mimi si DJ.
Na mimi sikuwa huko hiyo siku, nilikuja late sana.
Muulize DJ.
Nikapata mlishacheza hii ngoma.
Mimi si DJ, mimi si programmer, so uliza watu walikuwa na run program. Me was nowhere close to the program.
G-Boy na Sam Konyister.
I was nowhere close to the program.
G-Boy na Sam Konyister.
I was nowhere close to the program.
Tulikuwa tumeongea vizuri, ngoma ichezwi huko kwa na perform. Napata jamaa walisha perform.
Mapema mapema.
Ni sawa.
So, ni kama band ndio ulikuwa umewapiga wewe peke yako, watu wengine walikuwa wamekubaliana na hiyo story. So it was affected. The ban was never affected because you're not there. Hebu rusha doba.
Let the boy, newborn artist. Inside Deno Records. Deno Records.
Akonyi 0%.
Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet.
Kiamjing biikab kokwet. Kiking'le kwenye baibai. Kiamjing biikab kokwet. Kiking'le kwenye baibai. Respect chekitinye.
Wapi Dama?
Aanze kupiga nduru. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Kiyani ale kiting. Kemi sukul kibo kweli chamiet, kikechamdosi chebo manda. Kemi sukul kibo kweli chamiet, kikechamdosi chebo manda.
Dama.
Dalili ya mvua.
Imiliano Dama.
Kiansan kuwe ng'alek. Dalili ya mvua mawingu. Kiansan kuwe ng'alek. Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%.
Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet.
Kiachamin akonin sobenyu. Kichamin akei sigikyuk. Kiachamin akonin sobenyu.
Wewe.
Sigikyuk. Ikas ng'imae kwani mboki. Iansan iborwa madharau. Ikas ng'imae kwani mboki. Iansan iborwa madharau. Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%.
Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet. Yo chomiet kaikai kobur. Kikonyalila chomiet.
Kitinye nye chame. Chito nye ichame.
Hey!
Kitinye nye chame.
Wewe. Nilisema wimbo isichezwe kwa sababu fulani.
Mbona? Hebu tuambie.
I had a reason.
Give us that reason.
Inaingia mtu mpaka kwa huku.
Haki ya nani? Unajipata umeanza kupiga nduru.
Huku kwa spleen.
Unajipata umeanza kupiga nduru mwenyewe.
Golgi apparatus. Inaingia duodenum. Wimbo inaingia mpaka huku.
Unasema yani
Tukisema isichezwe, tulikuwa na sababu. Tulikuwa na sababu. Wewe umekuja hapo, umeachana na mtu, mtu wako amekuacha.
Amekuacha.
Jana before ukuja kwa sherehe. Unafika hivi, unasikia hii ngoma inacheza. Kikonyalila chomiet. Ochomiet kaikai kobur.
Unasema kuna venye ina slap vi different.
Hii hata islap inaingia inajipenyeza hivi inaenda.
Inakuacha ukipiga nduru. Muulize Mnauliza Dama mbona alikuwa anapiga nduru.
Pale kwenye comment section. Dama alisema sijui nini.
Alitupatia excuse yenye haifai.
Chepniva anasema kikonyalila chomiet leye. Hii ukwa fire.
Fire. Kitu ni moto lakini. Ni moto.
Chemeli Esther This song is burning me.
anasema namna gani?
Oh.
Oh my Lord. Oh my God, we wonder.
By the way, I met Chemeli Esther tukiwa pale kwa sherehe.
Mbuzi Party.
She came and said hi. I was very happy, by the way, Chemeli Esther.
Yes.
We said hi. Next time you come say hi to me, utaniambia unakunywa nini Ama unakula nini?
Unakunywa nini? Ama unakula nini?
I will take care of the bills.
Kabisa, kabisa, kabisa. Doc, ni kama tutakuwa tunafunganya funganya virago.
Yep. Tuko tunafunga show in a few.
Naona director ashaanza pale kuwa mkali mkali. Anatuambia shughuli zingine zinatuongoja pale nyuma behind the scenes.
Bana jo.
So wadau na Rodex, ni kuwakumbusha tu kwamba this August tutakuwa na the Content Creators Summit ama Digital Creators Summit.
Yes.
Yes, na this is one of a kind event. Najua tumezoea event ya kutupeleka mbio mbio. Kumbuka pia this year tukianza tulikuwa na Career Day.
Career Day.
That was one of a kind.
Yep.
So pia Digital Creators Summit, it's one of a kind.
One of its kind, man.
Usitake kuhata. Unajua kuna watu wale hata Career Day ndio baadaye wanatuambia, "Oh, si mngesema mapema." Hapana.
But this event will have a different vibe.
A totally different vibe.
Different vibe. It will be more of an executive event.
Yes.
Eh? Executive event. You don't want to miss this, man.
Kabisa, kabisa. Okay, kosa yani kosa uchekwe. So make sure you're registering mapema. Kutakuwa na link inasambaa pale after this show. Na ni kuwakumbusha tu kwamba the main purpose of this event is to improve the quality of content yenye inatoka pale Mount Elgon.
Yes.
And to rebrand our content ifike national standards ama global standards.
Yeah.
That's the main purpose ya sisi kuhold the event juu kuna a lot of bloggers, kuna a lot of content creators. People have good content but hawajui sasa hii content itafika kwa market aje vizuri.
Exactly.
So this is the purpose of this event, to make sure that we are showing how to brand your content, how to make sure that your brand and your fans, they are one thing, how to build that strong fan base, ile fan base, na community yako ile strong, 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 how to monetize from all these things that you're doing juu hakuna haja ufanye tu content for the sake of Unaona wasee wengi wana complain, oh, Facebook hainilipi, oh, naweka content daily inaniletea one bob, sijui vitu gani.
Yep. And community. For the sake of doing content.
Chill.
There should be other ways. You know, unaweza kuwa na content, eh?
Yes.
Uko na content iko na viewership kubwa, but you don't know how to turn that viewership into something meaningful or into a brand or into money, or how can you get revenue out of that need.
Kabisa, kabisa.
So we shall be brainstorming these things kwa pamoja.
Yes.
Tuone what can we do. Ama for example, kama Elgonites ama Sabos in Mount Elgon, tuko na music, tuko na comedy, but why is it that our content in terms of it, music, nini, comedy, hata kama ni hizi maskits, mbona hazipiti mipaka ya mlima?
Haziendi beyond Mount Elgon.
Mbona haziendi beyond mlima? So we are coming down to brainstorm tuone itaenda aje. What should be done. So next month manze is your day. Namuona pale Feli Mining ameweza kuingia ndani.
Anasema hello.
Feli Mining is a rapper.
How are you? How are you?
Hey, Feli Mining inakuwaje bwana?
Wagwan.
Eh?
How are you say?
Is it morning?
Afternoon.
How is the World Cup going, man?
How is the World Cup going?
Nasikia leo kuna
Sasa feeling ako kwa center ya World Cup kwenyewe.
Kwenyewe.
Kwenyewe ndani bana, karibu bana.
Na kwanza, Hiyo story ya World Cup, nasikia leo kuna mtu ana retire from international football. Sitaji jina. Spain versus Portugal.
Kuna mtu ameretire tayari kwanza.
Kuna mtu ameretire na bado leo usiku kuna mwingine ana retire. Kuanzia saa 4 kuna mtu career imeisha. Kuna mtu career imeisha leo.
Chepkonya Hey, Chepkonya vipi?
Anasema nini? Anasema nini?
Anasema nikimaliza kulia nikae wapi?
Nani analiza Chepkonya?
Mapenzi wewe pepo mbaya kabisa.
Nani huyo? Nani huyo anafanya Chepkonya analia?
Chepkonya ni miat bwana.
Nini mbaya?
So Kigonya lila chomie.
Nini mbaya? Nani huyo anatesa mtoto mdogo?
Nani amebonda bonda roho ya Chepkonya?
Nani anaharibu hii maneno bwana?
Sa Chepkonya nde.
Eh?
Nani amebonda bonda roho yako?
Who is that? Who is that guilty party?
Tutapiga mtu atuambie ni nani huyo.
Aseme tu.
Tumwende.
Mutaga hapa sahi sahi.
Tutatuma nani wetu, jamaa wetu Kuironde.
Ai, tuko na machief injector, machief injector wako wengi.
Tutatuma wewe. We. Sema ni nani huyo? Tuko na watu huku ndani bwana.
Tuanike, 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 tuanike.
Chepkonya. What were you promised?
Tuanike hii watu.
What were you promised?
Eh? Alikupromise the world na hakukutoa kabisa. Hakukutoa Mount Elgon. Hamkushika rough road ya kabisa na alipromise the world.
Mtu anakuambia I will take you to, I love you to the moon and back.
Eh.
Hajawahi kutoa Kaptama. Hapo Kaptama kwenye Chepkonya hajawahi kutoa.
Lakini sasa mwezi inakuwa kila mahali, doc. Eh?
Anakupeleka, inafaa kupeleke huko na mrudi.
Ati anakupromise, anakuambia I'll give you the world. Alafu sisi tukae wapi?
The world. Sisi tukae wapi?
Sisi tukae wapi, Chepkonya?
Tuende Pluto.
Alikupatia, alikupromise the world, sisi tukae wapi?
Twende Pluto. Shama.
Eh?
As we finish the show, tumesema show inaisha in the next few minutes.
Yes. Show inaisha. Few minutes.
Hata imeshaisha. Before tufunge show nilikuwa nimesema hivi, after Mbuzi Party niko na vita.
Eh. Yes. Na nani?
Baada ya Mbuzi Party, there is something ambayo ilihappened pale kwa Mbuzi Party ambayo haikunifurahisha.
Eh. Ah, there's something you're supposed to say. Exactly. Hebu sema.
Sikufurahia sana kamwe mno.
Sema. Kamwe tena zaidi.
Mbuzi Party was good.
Yes.
Mimi nilikuja late.
Yes.
Nilikuja late kidogo.
Ehe.
Because nilikuwa na mashughuli hapa na pale. I landed in late.
Bibi alikuwa amekufungia, acha kusema mashughuli. Bibi alikuwa amekufungia kwa nyumba. Acha excuse ndo. Tunajua.
Sasa after Mbuzi Party, nyinyi mnasema Mbuzi Party ilikuwa sawa, ilikuwa nini?
Eh? Eh.
Mimi niko na shida kwa Mbuzi Party and I have a problem with girls.
Eh. Girls.
Some girls.
Eh. How are you say?
Ladies from Mbuzi Party.
Walifanya nini?
Wacha hii mambo ya nani wa China huyu. Walisema sijui tu oh ati wa msichana wa Sabot ukienda kwa Mbuzi Party ground si venye waliona kwa social media ati what you order versus what.
Hiyo wacha bwana.
Hapana, mimi hiyo ni vita yao Mose, hiyo mimi si vita yangu.
Hiyo tushazoea. Hiyo huwezi ingilia.
Chepkonya amesema nini hapo kwa before I continue?
Amesema imagine I'm still at Mount Elgon. Nikishangaa. Ako Mount Elgon bado ako na butoa.
Aya, Chepkonya shikilia hapo tunakuja. Hold hapo. Uliambiwa to the moon na bado uko Mount Elgon. Ah.
Anashangaa, anashtuka.
Mbuzi Party.
Yes.
Some ladies, I have a problem with them.
Ehe.
And this girl, some of these ladies are from Saboti.
Shida gani? Wamefanya nini?
Niko na shida na wasichana wa Saboti.
Eh.
How comes tunafika kwa venue ya Mbuzi Party, Club Empire ama ni Empire World, eh?
Venue. Eh. Ehe.
Hao wasichana wa Saboti, mbona mkaruhusu jamaa yangu Abel Kibet ateseke tangu 19 shaking, eh?
Aliteseka kivipi kwa minajili gani?
Unajua Abel tangu azaliwe ni kama alisema mambo ya wasichana hapana, hapana, hapana.
Eh. Hataki. Amefunga, ameweka breki.
Ametembea mpaka Chebiuk wapi? Cheptais Bumbo.
Hajapata. Vumbi.
Vumbi tu Abel Kibet jako na birthday leo, lakini wacha tu niseme.
Kivumbi. Eh.
Wasichana wa Saboti.
Eh. Ah, unaongelea Abel Kibet.
Tunafika hivi wasichana wa Saboti.
Abel Kibet moja hii.
Abel Kibet mmoja.
Oh my yo.
The guy has suffered bwana. The boy has suffered bwana.
Oh, mama yangu.
Wasichana wa Saboti tunashangaa, uja wasichana ma tunashangaa kwani Wakamba wametoka wapi?
Walimfanyia nini? Wasichana brown.
Wasichana warembo.
Sitting apparatus inabidi tufungue geti yote kubwa.
Swali ni where have these ladies been all along?
Eh. Na wamepotea after Mbuzi Party.
And they have disappeared again.
Siwaoni.
We don't see them. Social media, we don't see them.
Siwaoni. Siwaoni.
Mademu wa Saboti na Endebess, I have a problem with you.
Tafadhali.
My big question is, mumekuwa wapi tangu?
Na mbona mmepotea? Hebu mrudi.
Sasa je, story Willy?
Abel alikuwa anafikiri Wakamba wamefunguliwa wametoka wapi huku ndani? Hii event ni Wakamba ama ni Wasaboti?
Na wanajua kisa, na kwanza unajua kama wenyewe wanajua Kisabaot. Ushapatana na Mkamba anaongea Kisabaot ndugu yangu. Ushapatana?
Please. Felin Mining, au mabeshte wako wasichana ni please tag them.
Tag them, bring them here.
Mimi nilikuwa nafikiri warembo tu ni wa Chepyuk.
Walete hapa.
Hapa Kaptama kidogo, tuenda hivi Mosop kidogo. Saboti ladies wamekuwa wapi tangu?
Lakini unajua Willy, mimi nilibambika juu I saw a lot of new faces and pretty beautiful faces.
Wewe kwa sure ulikuwa una beautiful ama ulikuwa umetumia vitu?
Minus, unajua nikisema beautiful, unajua unasemanga kunakuwa na rule moja ya kuchapa mtindi. Unachapanga ya kwanza anaanza kuwa mrembo kidogo. Ya pili anaongezeka urembo. Ya tatu anaongezeka, ya nne anakuwa malaika. Unaona? Ya nne anakuwa malaika. Lakini sasa from the word go unajua unaweza ona huyu ni mrembo alafu huyu ni mrembo zaidi. Alafu huyu ni mrembo zaidi. Lakini the perfect thing ni we saw a lot of new faces.
Not just new. And not just new. Hapana. My big question is, tunapofunga show, Saboti ladies, Mumekuwa wapi tangu?
Where are they?
Na mmeenda wapi tena?
Where have you been?
Are you waiting for another mbuzi party in 20 Washekenye?
Hakuna, wacha wajifiche. Tunawatega. Wacha wajifiche tuwatege tuone.
Juu story bana, we shall not wait.
We shall not wait.
Lazima tupange nyingine sherehe nyingine.
Tunapanga.
Hapana. Na kama tunawakujia huko kwenyu.
Tutawakujia.
Tunapanga sherehe huko Saboti ama Endebess huko.
Tunapanga.
Sema tuite ng'ombe party huko Saboti.
Unajua jambo yetu ya mbuzi party after mbuzi party content imeisha, so wacha tumtafutie content.
Kuna jamaa fulani pale Feli ni huwa anamrarua pale kwa comments bwana. Jamaa ni mbuzi party, mbuzi party tu, mbuzi party. Mbuzi party. But ni jamaa wetu.
Ni jamaa mzuri sana.
Jamaa wetu, jamaa mzuri sana.
Tukifunga pale show, namuona Chepkonya Cheropa anasema imagine still at Mount Elgon nikishangaa. Alipromisiwa the world lakini ni kama dunia jamaa ilikuwa inaishia Mount Elgon.
This is very unfair, boy.
Guys out here are not doing well.
This is very, very unfair.
Alafu namuona pale Felin Mining anasema hawa wapenzi wangu walikuwa wamepotelea wapi?
Please ask them, Felin Mining. Please tag them for us.
Unajua anatuuliza sisi. Sasa hebu mjibu. Mjibu tu. Ulikuwa umeenda wapi?
Felin. You after Felin Mining, let me confess. Huh? Felin, I have a confession. Please, I have a confession.
Open up, confess.
I need a sad music to play at the background. As I confess, I need a sad music.
Sijui tuweke ya Pastor Oru moja.
Hapana. Sitaki nitolewe WhatsApp group ya heaven. I need a very sad music. Felin, I can confess.
Confess.
I need a sad music to confess.
Confess, confess ndugu yangu.
Sasa iko hivi Felin, eh?
Danganya.
Tulikuwa tumepotelea wapi? You know, after Mbuzi Party.
What went down?
After Mbuzi Party, a lot happened. I went through a lot. I went through a lot and a lot went through me. Sasa hii time tukipanga panga Mbuzi Party, I was spending too much time in the planning table.
Planning table.
Sasa kuna watu walikuwa na complain mimi siwapatii time. Oh, siwapatii time. Sasa after Mbuzi Party nilipata lockdown.
Umefungiwa?
Nilipata lockdown kidogo.
Haki ya nani?
Hakuna kuingia studio.
Hakuna kutoka nyumba.
Hakuna kutoka. Ukitoka ukirudi unapata mtu amevimba ama watu wamevimba.
Unasema tu ilikuwa
So wakasema itabidi sasa lockdown. After Mbuzi Party ikabidi.
Wewe gogo lockdown yako moja polite. Tulia, tuliwaambia kitu msikuwe na haraka nayo mkasema nyef nyef nyef.
And I have other reasons.
Danganya.
Hiyo moja tu ni moja. I have other reasons. Mtu kama Julie Chepngetich alishinda amenidai viatu yake.
Ilibidi uende utafute viatu.
Nimetafuta viatu mpaka Mombasa, nimetafuta viatu kama exact kama hiyo. Hakuna viatu inapatikana.
Unasema ilikuwa unique.
Mimi nilideliver viatu ikienda Kimilili.
Yeye anasema hakuna viatu Kimilili.
Hakuna, kama hakuna hakuna.
Alafu reason nyingine ni wasichana wa Saboti.
Ai, wasichana wa Saboti. Wasichana wa Saboti. Where are you? Where were you? Where were you? Lakini kusema ukweli Doc, acha tufunge show.
Tufunge show.
Acha tufunge show.
Tufunge show.
Unajua tutasifu wasichana wa Saboti sana, alafu wengine watukasirikie.
Hapana.
Lakini ukweli usemwe.
Nilisema hivi, nilifikiri kwamba warembo, mademu warembo wako Kaptama peke yake Chebiuk ni warembo.
na Chebiuk.
Na huku Mosop. Nilikuwa nafikiri huko ndo warembo. Mimi huwa nimetambua mademu wa Chebiuk, Kaptama, Mosop, of course na Nom City.
na Hapana. Hapana, you go with your first word.
Lakini sasa I cannot go and cut around my vicinity nitafute Kaptama, hapana. I need to go far.
Inafaa utoke uende.
Far.
Enda.
Sikuwa nimefunguliwa macho kwamba Saboti. Julia anasemaje pale before tufunge show?
Anatusalimia tu, ana
Felina anacheka tu. Felina anasema ni nyinyi ndio mlikuwa mmepotea.
Ni sisi ndio tulikuwa tumepotea, ndio si watu tumerudi. Tumerudi na we are here to stay. Mtaona hizi masura mpaka mchoke nazo.
Chepkonya. Anasema basi yotoka kabisa, leteni huku Saboti ende best huko sherehe.
Bas. Tupeleke huko.
Amita Joni bana Saboti.
Like hawa watu
Agosa kwe.
Lakini nikuulize, hawa watu watuhurumiangi. Hawa wanataka tu sherehe.
Sherehe.
Umesikia kuna mtu hapa amekuwa lockdown juu alikuwa planning table sana sana sana. Akapigwa lockdown moja polite. Unaona saizi ndiye ametoka shimo, ametoka, tumeenda tumemtoa kwake by force by fire, jamaa ameisha, amelemewa, hana uwezo. Ndio huyo tumeleta studio. Lakini sawa.
Julia anasema hivi before tufunge show. Usifunge Julia nje tafadhali. Director tulia. Anasema live from Nom City. Uko the home of fine babes. Yes.
Ati the home of what?
Fine babes.
Fine what?
Fine babes.
Nasikia kuna a new hit in town, doctor. Kuna a new hit in town kama hiyo itakuwa inafunga show.
Itakuwa inafunga show.
Boni Lugazi na kijana wetu mdogo anajiita G-Boy.
Hebu tafuta kibao.
Wamedrop a new hit.
Tutakuwa tunaicheza before tufunge show.
Hiyo ndio itakuwa inatufungia show yani.
Nolina anasema mweke ingine karibu na wajitokezee wote ndio Abel Kibeta amue sasa.
Huwezi amua Noli, ni ile kitu mimi nilijionea kwa gate nilishindwa kuamua. Unasema niende left, ukifika tu hivi left pale unataka kwenda, wanakutap hivi unaangalia right unachanganyikiwa sasa. Ukianza kwenda right kidogo wanakuona wanakuambia ona mbele yako. Ukienda mbele wanakuambia nyuma nyuma ndio.
Felina anasema wacha nilete Africano akuja aone hii maneno. You know Africano ni nani wewe?
No.
Immaculate Chemtai.
Okay.
Felina hapana. Huyo akiingia hapa sasa show itaisha. Inafaa tufunge show by the way.
Director akitaka anune anune.
Lakini ukweli Africano, unajua Africano ni mtu wa Kaptama. Feli ni mtu wa Kaptama.
Yes.
Kaptama has beauties. Beauties. Julia anasema viatu yangu lazima mnipe, alafu nyama mlininyima huko Imara. Karibu njani uwe. Huyu aliingia kwa ni saa ngapi? Kwa event saa ngapi?
Bana, nyama ilisaviwa mpaka saa 4 usiku. So mtu akisema alikosa chakula, shida ilikuwa gani?
Lakini mbona round hii after sherehe hatukusikia watu walisema, hata watu wakitoa ushuhuda nilipatana na mtu.
Hakuna.
Tunapanga hata harusi.
Wao wana complain tu njaa peke yake. Nyama sikupata nyama. Wacha tusome comment ya mwisho ya Julie. Alafu anasema hamna huruma nyinyi kabisa. Yaani nikufe tu njaa na nyama inachemka kwa sufuria.
Kama mimi nilikuja huko saa 7 usiku na nilipata nyama.
na ukapata
Julie ulikuwa wapi?
Where were you? Where were you?
Nolina anasema nilidhani wanataka kusahau the only city in Mount Elgon. Nom City bana. Home of fine babes. And I can see people joining the show now. But si nafunga show by the way. Tumekuwa for the first 2 hours.
Ati home of fine babes.
Home of fine babes, yes.
Not wife materials lakini.
Sio uliniambia ulipatana na mrembo na Mario?
Achana mrembo wangu na Mario. Hata mnamtaja hapa mbona?
Si ulisema ulipatana na fine babe na Mario. Mbona unamruka saa hii?
Mrembo wangu na Mario.
Mbona unamruka saa hii?
Kwanza hata sijui nimsalimie. Lakini wacha. Huwezi jua labda
Wadau, tunafunga show. Thank you so much for tuning in.
Tukiendelea kukaa hapa ni kama tutafunga hii show.
Coming up next month is Digital Creators, first ever Mount Elgon Summit ya Digital Creators.
Stay tuned.
Don't afford to miss, man.
Usitake kosa. Na watu wa Nairobi mmelia sana sherehe. It may be coming in your area.
Kuna kitu kama naona kwa mbali kama kuna kitu inatokota hivi.
Tumeanza kunusanusa.
Before tuingie ni kama huko kwa summit ni kama tutapitia mahali.
Tunaweza pitia mahali kidogo.
One for the road.
Yes.
One for the road.
Wadau na
Pigia hapo Lugazi moja.
Kama K kama D, it's been a favorite hapa AJI.
Amegae mzee mzima wa kaya Dr. Will Manze in the building na watibu vile inafaa. Matibabu hapa na pale.
Kabisa kabisa.
Lugazi. G-Boy.
Wewe. Hatujazizoea hivi.
Wewe.
Melody Master. Zico the beat. Baby, call me the king, the king of love. I wanna love you until you go crazy.
Hizi ni za Julie bwana.
Bas, unaona?
Hizi ni za Julie.
Hazikujangi hivi. Hii tofauti.
Julie, Julie. Najua hizi ni zako akina Osiepa. Akina Rapudo.
The king of love. I wanna love you until you go crazy.
Haya, kuna comment hapa before niingie.
Yes.
Before tuondoke.
Kabisa kabisa.
Anaitwa Faith Chebus Social Platform.
Aya ya Shosha anakuja late.
Anasema, "Hello Dr. Will, ambia huyo kijana hapo kando anitafute. Do you know why? He served me well hapo Imara."
Si unajua lazima tuchunge Shosho.
Faith, mbona sikukuona? Why Shosho, mbona sikukuona?
Where were you?
Nini?
Where were you?
Nilitaka nipewe baraka bwana ya Shosho.
Where were you? Unaona?
Tena mate bara Shosho.
Namuona pia pale Felix Milinga anauliza na wapi birthday boy?
Hata mimi nauliza birthday boy yako wapi? Amejificha wapi?
Saa hizi hey. Akuja hapa ajibu mashtaka kwanza. Akuja hapa ajibu mashtaka. Wadau na wadau, sote tutoke hapa. Tusipo
Pulo pulo DJ, pulo DJ, pulo DJ, pulo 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 pulo. Twende.
Heba. He baba. Oni Lugazi. Ago. G-boy.
Na kila mtu hapa anaulizia birthday boy, jamaa ataimbiwe kamoja, ako wapi?
Ako wapi?
Akuje tumuimbie.
Asipokuja tumuimbie.
Akuje tumuimbie.
Asipokuja tumuimbie.
Haya. Pale chini kwenye comment tag mtu mwambie good night. Mwambie good night. Lugazi na G-boy. Watu mmoja pale. Chairman anakuja kama tunamaliza show jamani. Chairman!
So amekuwa wapi?
Alikuwa na birthday jana.
So amekuwa wapi?
Ama ni juzi. Hata hajapona kitovu.
Hajapona kitovu.
Chesingare, mambo vipi bwana?
Halo halo chairman.
Eh baba.
Eh baba.
Eh baba.
Call me the king. Call me the king. Call me the king, baby girl, the king of love. Nakulia sheshaingo. Nakulia sheshaingo. Jemingani kwa baby girl. Barani.
Tangazo ni kwamba
Sema sema.
Coming this month, coming huko mwisho mwisho, I'm launching a very serious campaign.
Halo halo.
Very serious campaign.
Rada rada.
Myself, yes, I'll be looking for my soulmate.
Soulmate sasa.
Soulmate.
Kwa tisa umekosa.
Choka na hao tisa.
Tisa umekosa.
Tangazo. I'm looking for a soulmate kuanzia Cheptais mpaka Kaptama.
Tisa umekosa. Kama umekosa kwa tisa hutapata.
Kama unajua unaweza kuwa soulmate.
Uliza Solomon.
Wanna love you until you go crazy. Baby, call me
the king, the king of love. I wanna love you until you go crazy.
I am looking for a soulmate who will call me the king
of love. Umpende mpaka achanganyikiwe.
But then I'm very serious.
Walai walai.
Kuanzia Kaptama mpaka Cheptais mpaka Endebess.
Mungu
I'm launching a serious campaign. I'm looking for a soulmate. Tunafika Kaptama, tuna sample kama 10.
Kama 10.
Competition. Waingie competition.
Yes.
Kapso.
Doctor, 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 doctor.
10 competition. Yes.
Wacha mambo ya mabibi. Felling ameuliza hapa swali.
Yes.
Is there any event itakuwa December ama?
Felling, nataka kwanza ani before we answer the question. She needs to promise me dearly that she's gonna be there.
Tukipanga.
Felling, ukipanga tu Promise me that you're gonna be there in December.
Sema utakuwa. Na aseme tarehe.
Alafu tupange kitu kingine mwecheche ambaye haijawahi pangwa tangu.
Aseme tarehe, tuwork na dates zake ama.
Biggest event in the entire Sabaot nation. Biggest.
Work na dates zake ama.
Wacha Mbuzi Party sasa Nairobi. Inafanyika Mlima.
Mlima.
Felling Mining, promise me you'll be there and Africano.
Promise me you will be there. Just promise me. We shall even work with the dates.
Atupatie dates zake.
Atuambie dates.
Atuambie alafu aone vile mambo.
Tupange kitu moja mwijiji. Wacha mambo ya kula mbuzi. Tuweke mandume mang'ombe. Felin, promise. Tuseme sahi hapa, tuseme sahi kitu hapa. Haya.
Namuona pale Arap Chesingare ana complain.
Anasema nini?
Ana complain anasema msiseme mnataka kufunga show na ndo unaingia.
Chairman.
Na watu wana complain.
Itabidi ba director bwana. Muangalie mambo ya matime hii. Julia anasema inafaa mwanzo show saa 3. Saa 1. Lakini leo kulikuwa na dharura, mambo ya dharura kidogo.
Yes.
Lakini hapo kwa timing pia imepigwa tu ingi leo. Hapo kwa timing. Amesema is there any other event apart from Kapkugo? Apart from Kapkugo Festival, is there any other event? Felin. Amesema yes I will but Africano hatakuwa hiyo.
Iko tu sawa.
Julia amesema bora si Kapkugo.
Bora si Kapkugo.
Kapkugo, acha na Kapkugo.
Na hiyo watu hii. Ni sawa.
Ile kitu acha niwaambie, ile kitu tuna amesema atakuwa by the way, Felin
amesema atakuwa, so dates.
Okay. All right.
Atufiche tu dates huko kwa inbox.
Felin, we know where shall meet pale nyuma ya tent tuone mambo dates.
Yes.
At least unajua Felin bana pia kuja furahia
akuje bana, unajua kwanza hizo zote zimempata hayuko.
Chepkonya.
Chepkonya mpani tena.
Chemaswet Steven anasema Dr. Will this time weke Endebess.
Yeah. Dr. Will mi nitapigwa huku. Huku tutapigwa. Isho
Unajua mwaka ikianza nilikuwa nimesema lazima ni uzuri Endebess hii mwaka. Nitafute ka plot na mtu akaa kwa hiyo plot akichunga kama
usettle mtu hapa.
Kama siko.
Yes.
Lakini Felin Mining, yes, December it is, we shall be confirming something big. Something big.
Doctor, tutoke hapa.
Tutoke show.
Tutoke hapa.
Tutoke, tufunge show. Tufunge show.
Yeah, baba.
Julia anasema muende mjenge tent Chepkungur.
Tunaenda kujenga. Tutoke show, tutoke show. Tutoke show.
Good night guys. Kila mara anasema kwamba kutaka kufanikiwa usipende kusifiwa. Chakula kishapewa kimeza kishaliwa kimeenda msalani.
Kabisa, kabisa.
Amemvisha pete nyoka mwenye jelewe. Till next time. Peace.
The king of love. I wanna love you until you go crazy.
Haya ya. Nisiposoma hiyo utanipiga ngumi shamba. Magi anasema live from Athi River, salimia kijana roho safi. Shama aji.
Halo halo.
Shama, ulifanya nini watu?
Si mimi
Na ni warembo tu, ni warembo tu, ni warembo tu. Unanipiga competition?
Bado. Bado, bado, bado. Bado sijafika, bado sijafika. Ile siku ndakupiga competition utaona tu. Magi, thank you very much, nimesalimika.
Mara mwingine anakuita Yesu, mwingine roho safi, Julie msafi vizuri. Julia anasema mnatuboa. Kwara. Steve anasema mapema aje mnafunga show.
Mapema aje.
Lakini mbona mnafunga show mapema?
Hawezi elewa.
Guys, Kesho, kesho, kesho.
good night.
Same time, no, a different time. Itaanza saa 3.
Itaanza mapema.
Saa 3 kesho mapema hadi saa masaa 4 hapo. Good night guys.
Baby, call me the king, the king of love. I wanna love you until you go crazy.
Baby, call me the king, the king of love. I wanna love you until you go crazy.
Baby, call me the king, the king of love.
I wanna love you crazy.
Bye, Feeling. Have a good night.